Taasisi ya Viwango Zanzibar ZBS, na kama kawaida tupo na mwendelezo wa vipindi mbalimbali kutoka hapa Taasisi ya Viwango Zanzibar, na leo hii tunakwenda kuzungumza na Engineer Issa Thuwein Issa. Huyu ni mtaalamu wa mifumo kutoka hapa Taasisi ya Viwango Zanzibar. Tunakwenda kuzungumzia kuhusiana na tukio kubwa linaloenda kufanyika siku ya Alhamis pale katika hoteli ya Golden Tulip uwanja ndege. Tukio hili ni ufunguzi wa mfumo mpya wa usajili kwa matukio mbalimbali unaokwenda kuwarahisishia kazi wananchi katika shughuli mbalimbali za utoaji wa taarifa kutoka kwao kuwafikia Taasisi ya Viwango Zanzibar. Je, ni mfumo gani na una lengo gani hasa? Twende tukamsikilize Engineer Issa. Mimi Shinona Mohamed, nyuma ya kamera nitakuwa na Sultan Khalifa.
Kwa jina naitwa Engineer Issa Thuwein Issa, ni mtaalamu wa mifumo na meneja TEHAMA Zanzibar Bureau of Standards, na leo hii tutazungumzia kuhusiana na mfumo wa viwango wa SQMT ambao umetengenezwa hapa hapa ZBS kwa kushirikiana na mdau wa maendeleo ambaye ni Trademark Africa au TMA. Na lengo kubwa la mfumo huu ni kwanza kabisa kuziunganisha shughuli ama majukumu makuu ya msingi ya taasisi kwa kila idara. Kwa hiyo naposema majukumu makuu, sababu ndani ya Zanzibar Bureau of Standards kuna maeneo ama idara tofauti tofauti ambazo zinajihusisha na kutoa huduma tofauti. Mwanzoni huduma hizi zilikuwa hazijafanyika kwa kupitia mfumo, yaani wadau wetu wanapoleta maombi yao wanaleta kwa kutumia aidha barua au kama ni kujaza fomu, lakini kupitia mfumo huu sasa hivi maanake mdau moja kwa moja ataweza kuleta maombi au kuomba huduma hizi za taasisi ya viwango kupitia mfumo, na zitapokelewa na watu wetu ama maafisa wetu wa ndani wa ZBS kupitia mfumo huu na kuchakatwa hili ombi. Unaweza ukakuta kuna ombi ambalo linahusisha idara zaidi ya moja. Kwa mfano, labda ni ombi ambalo lilihusisha kupimiwa bidhaa maabara, lakini kabla ya kupimiwa aliwasilisha ombi hili kwenye idara ya udhibiti ubora. Kwa hiyo idara ya udhibiti ubora wao wana jukumu la kwenda kukagua eneo ambalo linatumika kuzalisha hii bidhaa kabla ya kuipeleka maabara. Kwa hiyo kama ambavyo nimetangulia kusema kwamba mfumo huu umeshirikisha idara au umejumuisha majukumu ya idara zote za ZBS, kuanzia idara ya masuala ya ukaguzi na udhibiti wa ubora wa bidhaa, lakini idara ya udhibiti ubora wa bidhaa, lakini pia idara ya upimaji, idara ya uandaaji viwango, lakini pamoja na masuala ya kuwasilisha malalamiko kutoka kwa wateja pamoja na kuwasilisha maoni pia. Kwa hiyo mfumo huu tunategemea utaongeza ufanisi wa kazi zetu za ndani kwanza, kwa sababu unapoepusha, unapopunguza kutumia makaratasi, maanake mfumo moja kwa moja unarahisisha kufanya kazi zako kwa urahisi kutoka idara moja kwenda idara nyingine. Lakini mbali ya kuongeza ufanisi, maanake unaenda kuondosha urasimu. Mteja hapo mwanzoni anaweza akawasilisha ombi lake, hajui liko wapi au limefikia hatua gani, lakini kupitia mfumo huu ataona ombi lake limepokelewa na liko katika hatua gani na sasa hivi linaendelea kwenye utaratibu upi. Lakini pia unaenda kuokoa muda, sababu hapo awali maana mteja ilibidi atoke nyumbani, achukue daladala mpaka akifika ofisini, kuna muda mwingi hapo ambao umepotea kuleta kama ni maombi au kuomba huduma yoyote au kama ni kufanya ununuzi wa viwango. Lakini sasa hivi ukiwa uko nyumbani kwa kutumia simu yako, laptop au kifaa chochote cha kielektroniki, unaweza kufanya maombi au kununua bidhaa yoyote ya ZBS ikiwemo hizo za viwango, na hapo hapo ukaweza kupata mrejesho kwa kupitia mfumo huu. Kwa hiyo inaenda kuokoa muda, lakini pia inaenda kuokoa gharama, kwa sababu kuna zile ambazo tunaziita ni gharama ambazo sio za moja kwa moja, indirect cost, kwamba mteja mwanzoni ilibidi atoe nauli, apande daladala, print karatasi, vitu kama hivyo. Kwa kupitia mfumo hivyo vyote vitakuwa tayari vimepunguzwa.
Asante na hongereni kwanza. Hongereni sana ZBS kwa kuendelea kukuza vitu zaidi kwa ajili ya kurahisisha kazi. Nilitaka kufahamu huu mfumo umechukua muda gani hadi kukamilika, kuanza matengenezo yake hadi kukamilika.
Sawa, asante sana. Mfumo huu kwa kweli kutokana na uhitaji wa kuwa na mifumo hii ya kielektroniki sasa hivi, na tunajua serikali yetu inahitaji kuwa na hii mifumo ili kuweza kutoa huduma bora kwa jamii. Kwa hiyo mfumo haujatengenezwa kwa muda mrefu sana. Kwa uzoefu mifumo hii inachukua muda sana, lakini sisi hapa toka tuanze kutengeneza huu mfumo na mpaka sasa hivi ni ndani ya kipindi cha mwaka mmoja. Kwa mfumo huu umeweza kutengenezwa ndani ya kipindi cha mwaka mmoja, lakini kama tunavyojua kwamba teknolojia inabadilika kila leo, kukamilika kwa mfumo huu hakumaanishi kwamba ndiyo hakutokuwa na maboresho yote ya mfumo. Ili kuendana na mabadiliko ya teknolojia, mfumo huu tutaendelea kuboresha na kuendelea kuufanyia matengenezo kadri siku ambavyo zinaenda kutokana na maoni ya watumiaji. Tunategemea watumiaji wetu wakianza kuutumia ndio ambapo tutapata maoni mengi kutoka kwao. Huko nyuma katika hatua za utengenezaji tuliweza kuwashirikisha wadau kwenye hatua tofauti za utengenezaji ili tupate maoni yao na tumepata. Lakini tunategemea mfumo utakapoanza kutumika rasmi ndio ambapo watumiaji wataweza kuwa na maoni mazuri zaidi ya kuboresha. Kwa hiyo tumejiwekea kipindi cha miaka 2 baada ya kuanza kutumika rasmi kuendelea kuboresha, lakini huko mbele pia tutazidi kuboresha kadri ya teknolojia inavyokuwa. Kwa hiyo kujibu swali lako, mfumo huu umefanyika ndani ya kipindi cha mwaka mmoja.
Ukiachana na urahisishaji kazi kwa wateja lakini pia ZBS, ni kitu gani ambacho kimewapa msukumo mpaka kupelekea mfumo huu mkaamua kuanzisha?
Ndio. Yes. Mbali ya kupelekea kwenye ishu za ufanisi kwa watumiaji na kurahisisha kazi, lakini pia sasa hivi uwepo wa hii mifumo pia unachangia kwenye kuweka kumbukumbu kwa urahisi. Kwa sababu hapo awali unakuta labda mteja anakuja anakuambia nimepoteza labda cheti changu ambacho nilikipata ZBS. Kwa hiyo inabidi sasa utafute tena, urudi kwenye makaratasi, umprintie tena au umtolee kopi kile cheti. Lakini sasa hivi kwa sababu mteja atakuwa na, kwa kitaalamu tunaita account, kwa maana ya kwamba atakuwa na sehemu yake kwenye mfumo, anaweza kuingia muda wowote na kuweza kuona zile record za nakala zake, kama ni cheti ambacho amekipata, labda cheti cha ubora au ni ripoti baada ya kupimiwa maabara. Kwa hiyo hizi zote zitaweza kurahisika kwa sababu rekodi za kila kinachofanyika zitaweza kubaki kwenye mfumo kwa muda wote ambao mfumo utakuwepo. Lakini mbali ya ishu ya rekodi, mfumo huu pia unaweza kuunganishwa au umeunganishwa na mifumo mingine ya serikali, ukiwemo mfumo wa malipo wa serikali, lakini pia mfumo wa single window. Kwa hiyo kuunganika kwa mifumo hii na mfumo wetu maana inarahisisha kusomana hii mifumo, lakini pia kuwa na uhakika wa taarifa, kwa sababu unaenda kuondoa udanganyifu. Hapo awali mteja anaweza akaja akakwambia mimi nimefanya labda usajili kwenye mfumo wa biashara, ni mjasiriamali, lakini anakuletea nakala, kumbe ile nakala sio sahihi. Ila sasa hivi kwa kutumia mfumo ataweza kuweka namba yake na ile namba itahakikiwa kutoka mfumo mmoja kwenda mfumo mwingine. Kwa hiyo la pili, maana yake inaenda kuondoa udanganyifu. Lakini pia kuwa na uhakika wa taarifa. Kwa hiyo hizi pia ni moja miongoni au ni miongoni mwa sababu ambazo zimetupa msukumo wa kutoka kwenye utaratibu wa kawaida wa kutumia makaratasi na kwenda kwenye mfumo.
Uwepo wa ufunguzi ama uzinduzi wa mfumo huu ni miongoni mwa njia ya kuwajulisha watu uwepo wa mfumo huu pia.
Ndio.
Kwa upande wa watu ambao wapo mbali na hilo tukio, kuna mikakati gani ama utoaji wa elimu kuhusiana na matumizi ya mfumo huu mmeiweka?
Sawa sawa. Ni swali zuri kwa kweli. Ukiangalia mfumo wetu, kwa sababu tumeweza kutoa elimu kwa watu ambao wapo hapa Unguja na Pemba. Tumeandaa hizo program za elimu na tayari tumeshazitoa kwa watumiaji, lakini hiyo sio peke yake. Ukiingia tu kwenye ule mfumo wetu ambao unapatikana kwa kutumia anwani ya viwango.zbs.go.tz, pembeni upande mkono wa kulia kuna nakala ambayo inasomeka mwongozo.
Nakala ile ukiibofya na kufunguka itakupa mwongozo wa kuweza kutumia mfumo wetu. Kwa hiyo popote ulipo duniani utaweza kuingia kwa anwani ambayo nimeitaja ya viwango.zbs.go.tz, na ukiweza kuingia tayari utaona hiyo sehemu ambayo imeandikwa user guide au mwongozo, na ukiifungua ile itakuonyesha ni jinsi gani ya kutumia mfumo wetu. Lakini hatuishii hapo, kuna vipeperushi ambavyo vinatoka, kwa sababu hata hizo training au hizo programu za mafunzo tulizozifanya tumewagusa wadau, lakini tunaamini kwamba sio wadau wote. Kwa hiyo kuna vipeperushi ambavyo tumeviandaa kwa ajili ya kuvitoa na tayari vingine vimeshaanza kutoka kwa ajili ya kuendelea kutoa elimu kwa wadau mbalimbali. Lakini pia hapa hapa ofisini kwetu mteja yote anaruhusika muda wote kuja kwa ajili ya kupata uelewa wa kutumia mfumo huu.
Wito, ushauri kwa wateja wenu kuhusiana na huu mfumo?
Yes, wito na ushauri wetu kwa wadau wote. Manake huu mfumo hauwahusu tu wateja ambao labda mtu ni mzalishaji au mwingizaji wa bidhaa bandarini pengine kutoka nje ya Zanzibar. Hapana. Hata wewe ambaye uko nyumbani unatumia bidhaa za kawaida tu za chakula, unakuhusu mfumo huu. Kwa sababu hapo awali pengine ulikuwa unatumia bidhaa imekuletea matatizo, hujui wapi pa kuanzia, hujui ufike vipi ZBS uweze kuwasilisha lalamiko lako hilo, labda nimetumia chakula cha aina fulani kimeniletea shida au kimeleta shida kwa familia yangu au watoto wangu. Lakini sasa hivi kupitia huu mfumo, hata kama huna account kwenye mfumo wetu, utaweza kuingia kama ambavyo ulivyo, na kuna eneo ambalo utaweza kuwasilisha malalamiko yako. Kwa hiyo haiwahusu tu wadau ambao wazalisha au wanaingiza bidhaa, lakini ni wananchi wote kwa ujumla. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba wautumie huu mfumo, lakini wasisite kuwasilisha maoni na malalamiko ya kuboresha pale ambapo wataona kuna kitu chochote katika utumiaji wa mfumo huu, kwa sababu lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora kwa wananchi na jamii kwa ujumla kupitia mfumo huu wa kidijitali.